Naitwa Sharifa Mlidi, mkazi wa Dongo.
Sauti mama.
Tukio la ajali lilivyotokea ni mkaka tu katoka spidi huko mwenyewe kuja kalivaa tuta, amedondoka.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdalla Bakari, mkazi wa kijiji cha Dongo, wilaya ya Mafia. Tuko hapa barabarani, tumeshuhudia ajali ya pikipiki. Ni mkaka ambaye anatoka kaskazini anaenda kusini, amedondoka, amepata ajali mbaya sana. Chanzo cha ajali alikuwa mwendo wake, yani anatembea ni mwendo mkubwa, yani yuko spidi. Kikubwa hakuangalia alama za barabarani na wala hakufuatisha, ameumia. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwa ajili ya kumfanyia huduma ya kwanza na hivi amepelekwa hospitali ya wilaya Kilindoni. Asante.
Kwa jina naitwa Amina Abdalla, natokea Dongo shule. Ajali ya pikipiki kutoka kaskazini kwenda kusini kwenda kaskazini. Kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo mwendo mkali ndio uliosababisha ajali. Kwa hiyo tunaomba serikali waeke trafiki kunusurisha ndiyo usalama barabarani. Yaani usalama barabarani ili kunusuru ajali mara kwa mara, maana zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo inabidi ufanyike usalama barabarani, ndio muhimu. Bila hivyo ajali hazitoisha.
Asante bwana, mimi niko hapa ikiwa ni mwenyekiti wa kitongoji eneo hili, lakini nawasihi sana madereva wanaotumia hii barabara. Hii barabara bado iko sahihi na vidokezo vyote vya kisheria vimewekwa, lakini utamkuta mtu anatembea bila kuangalia hata vile vidokezo barabarani. Vina sehemu ya kwanza nakwambia punguza mwendo, ipo. Kinatokeza mbele mbele kutakuwa na tuta. Kibao kipo kinamwambia punguza tuta. Lakini pia pana kibao kinamuonyesha tena wanakatisha watoto, bado mtu haoni. Lakini hapatoshi, tumeweka matambara mpaka mekundu, bado hata haoni. Mtu anapita kwa spidi. Kwa kweli hapa ukipita taratibu unapita, lakini kama hufitizami vibao, hufuati sheria, atajikuta tu anaanguka tu. Ukimuuliza mtu, bwana umeshaanguka, umepata ajali hapa. Je, umeanguka ni kitu gani kimekuangusha? Hebu sema nini kimekuangusha? Anamunya mdomo, ah, nimeanguka tu. Sema ukweli, nini kimekuangusha? Ikiwa mchana sasa saa 5, saa 4, saa 3 asubuhi, macho yamefenywa, nini kimekuangusha? Hasemi ukweli kama niko katika spidi. Lakini ukweli hasa kinachoangusha hapa ni spidi, bila kuangalia hizi alama za barabarani zinasemaje. Mtu akifika tu anaona tuta ili hapa, anapalamia anaanguka. Na waomba madereva, hasa wenye bodaboda, wawe makini kuangalia alama za barabarani zinasemaje, na hasa eneo hili. Muda mrefu sasa hivi mimi naona tabu sana kusikia hapa bodaboda imeanguka mchana, imeanguka usiku, huyu kaanguka. Naona tabu sana, inaniuzi. Wawe makini kuangalia alama za barabarani zinasemaje, na zipo kisheria. Ili tu halikuwekwa, tulimewekwa kisheria kiutaratibu, kanuni zote zimefuatwa. Basi hata mtu kufinywa mata hata tambala halioni. Hakusoma hiyo, hata tambala nyekundu haoni. Jana hapa ameanguka jamaa mpaka watu wanakuta yeye anakanyaga anapita mtu mbio tu puu, wenzako anaona huko chini. Lakini na yeye pia spidi ile ile. Na waomba sana wenye pikipiki, madereva waangalie usalama hapa. Wataumia, wanamalizika. Nasema asante.
Siku ya leo tumepokea majeruhi watatu, wote wanaume wa umri mmoja miaka 22, mwingine 42 na mwingine miaka 28. Wote ni walikuwa majeruhi wa ajali ya pikipiki za pikipiki. Wawili ajali zilitokea maeneo ya Dongo na mmoja ajali ilitokea maeneo ya kona ya kwa mkuu wa wilaya pale maeneo ya idara ya maji. Huyo wa idara ya maji wa miaka 28 ilikuwa alfajiri around saa 11, alikuwa anatokea kupeleka mgonjwa, kupeleka msafiri Pwani. Anarudi anasema aligongana na mbwa ndo akawa amepata ajali pale. Yeye alikuja, alikuwa na majeraha madogo madogo, alihudumiwa na kwenye majira ya saa 4 hivi alisharuhusiwa. Pili wa kiume miaka 22 na 42 ndo ambao tunao wodini. Hao walikuja majira ya saa 3 ya asubuhi. Wote pia walikuwa ni majeruhi wa ajali za pikipiki. Na wote walipatia ajali eneo moja la Hawa ndo ambao nao wodini wanaendelea na matibabu.
Na labda lolote la kuiambia jamii kutokana na ajali za barabarani.
Za barabarani zote zinaonekana ni kwa tahadhari na mwendo kasi, sababu kama hawa wa matuta tuta wanaliona, lakini mtu analiona tuta anapokuwa tayari ameshalisikia, anakuwa hana namna ya kufanya kulikwepa au za breki akaweza kusimama kabla. Kwa hiyo swala la msingi ni watumiaji wa vyombo vya moto kuendesha kwa tahadhari na pia kuepuka kwenda mwendo kasi.